Asifiwe. Inakufanya unapishana na baraka zako. Unajikuta unajua sana watu, ah, huyu tunamjua bwana, mamake yuko hivi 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 na hivi, ah, ndugu zake si hawa ndio wanafanyaga hivi hivi. Roho ya mazoea inakufanya unapishana na baraka zako, unaenda kutafuta kwingine huko vitu ambavyo hapo kwenu ungevipata hapo kwenu. Hayo mafunuo unaohangaika unahangaika ungeyapata hapo kwenu, ila ni nini? Unakaroka mazoea. Huyo mtumishi ambaye anasimama hapo, hao watumishi ambao wako hapo, wakitoka hapo wakialikwa sehemu nyingine, wanaenda huko wanaachilia baraka, watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanakuja na maushuhuda, oh, nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Wewe ukiangalia umekaa hapo na mwaka wa sita hujawahi kupata kazi, na hao watumishi uko nao hapo. Mtu anakuja kwambia, nilikuwa na bonge la ugonjwa, nimehangaika hospitali zote, imeshafika stage imekuwa sugu, sasa siwezi kupona tena, lakini kwa neema ya Mungu mtumishi nimepona. Ukiangalia una kitu kako kadogodogo tu, ugonjwa wako kadogodogo tu, anakutesaga mwaka wangapi huu, hujawahi kupona na huyo mtumishi uko naye hapo. Kwa nini? Umemzoea. Roho ya mazoea inashusha imani. Hapa Yesu tunaona anasema hakufanya miujiza kwa sababu ya kutokuamini kwao, kutokuamini kwao. Mungu akusaidie hako katabia, hako karoho kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Wache kwanza kwenda kuhangaika sijui wapi wapi huko kwenda kutafuta tafuta sijui nini nini, mwisho wa siku udumbukie sehemu mbaya. Nyakati za mwisho hizi, nyakati za mwisho, roho ya mazoea makanisani.